Bonvenchoure na nafanya na kampuni inaitwa mkopa. Hii kampuni, hii duka, kampuni duka yake iko located hapo Mbale karibu na Shalom. Na duka inafunguliwa siku 5 za wiki, Monday mpaka Saturday. So tuko na bidhaa mingi, tuko na simu, tuko na TV, tuko na fridge. So naweza sikia mengi kutoka kwa manager wetu.
Asanteni sana, karibu. Hii ni mkopa Mbale ambayo tunauza vitu mingi kadhaa, kama tuko na simu na tuko na aina ya TV na hata tuko na aina ya fridges. So simu tuko na zile za chini kabisa, kama mteja hauna pesa yote kama cash, tuko na simu ya aina A03 na simu ya C1 Nokia ambayo inakuja kwa deposit ya shilingi 2500, ambao tuko na simu zingine kama simu ya A02, tunachukua kwa deposit ya shilingi 3500. Tuko na simu ya A03 ambayo deposit yake ni shilingi 400, sorry, shilingi 4000. Tuko na simu ya aina ya A12, deposit 4500. Tuko na simu ya aina ya A22, deposit ambayo ni 6000. Alafu tuko na aina Nokia, bado tuko na simu ya 3.4, deposit shilingi 5000. Tuko na Nokia 5.4, deposit ni 5500. Hizo simu ukichukua unalipa kwa malipo ya polepole kila siku kwa mwaka mmoja. Ambao tuko na products zingine kama mkopa 6, inakuja na mataa yake, solar, bulbs, teni na chache ya simu ambao unalipa deposit ya shilingi 2500, kila siku unalipa 50 kwa mwaka moja. Then tuko na TV aina ya 24 inch na 32 inch, ambayo 24 inch unaweza pata na deposit ya shilingi 6999, kila siku unalipa shilingi 100. Alafu tuko na TV ya aina ya 32 inch ambayo iko na full set, nao deposit ni shilingi 8500, nao pia unalipa shilingi 145 kila siku kwa mwaka moja na nusu. Pia tuko na TV ambayo iko combined na fridge, unalipa deposit ya shilingi 14,999, then kila siku unalipa 250 for a period of 2 years. So kila kitu tuko nayo, tuko na upgrade ya pesa, tuko na upgrade ya water tanks na vitu kadhaa. So karibuni sana kwa duka yetu ya mkopa ambayo inapatikana karibu Shalom Academy, ujipatie hizo bidhaa kwa bei nafuu. Asanteni sana, Anthony Obachi.
It comes as no surprise that Citizen TV and its sister station, Radio Citizen, are the most watched and listened to media brands in Kenya today.